Timu ya taifa ya kandanda ya Harambee Stars itatuzwa shilingi milioni 600 na Rais William Ruto iwapo itashinda taji la CHAN katika makala ya 8 ambayo yataanza rasmi usiku huu nchini Tanzania.
Na Stars itapamba DR Congo hapo kesho uwanjani Kasarani katika mechi yake ya kwanza ya kundi A.
Hii ni taarifa yake Yoshua Makori.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Hauchi hauchi kuna kucha. Dimba la mataifa ya bara Afrika mwaka 2024 ambalo linafanyika mwaka 2025 baada ya kuahirishwa linaanza rasmi usiku huu ambapo Tanzania Taifa Stars watakipiga dhidi ya Burkinabe, ukipenda Burkina Faso, katika ngarambe yao ya kwanza kabisa ya kundi la B, na itakuwa inatangulizwa tu na hafla ya ufunguzi ambayo inafanyika ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto tayari ametoa ahadi kubwa kabisa tena nono kwa timu ya taifa ya kabumbu Harambee Stars, na iwapo watafika fainali na kushinda kombe hili maridadi kabisa, watakwenda nyumbani na kitita kinono zaidi, shilingi milioni 600.
For every game you win, yeah, every player here gets a million shillings. Tumekubaliana? Yeah? For every game you draw, half a million shillings. Tuko sawa?
Sawa kabisa.
Alafu tulikubaliana, huyu Mvurya na watu yangu walikuwa wamepanga, akasema mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million.
Stars itaanza kampeni yake ya kundi A dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa ni siku ya Jumapili mida ya saa 9 alasiri papa hapa Estadio de Kasarani.
The mood in the camp has been surprisingly very calm, very good. I think on the training pitch, that's where I make my assessment. So everyone's been working exceptionally hard, and the players have really pushed each other and pushed themselves also to get to be part of the squad and to be ready to be selected. Whoever is going to go out on the pitch tomorrow, I'm pretty sure that they will do the best possible job for not only for themselves and their family, but for the country that's behind us.
Hali ya usalama imeimarishwa kabisa 100% kufanikisha kipute hiki ambacho kinajumuisha mataifa 19. Nikiripotia NTV kutoka uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ni Yoshua Makori.